Habari na karibu katika video namba 6. Tupo topic namba 6 ambayo tutazungumzia kuongeza subscribers na views. Kwa kuwa tayari tumeshajifunza jinsi ya kuupload videos au kuweka videos katika channel ya YouTube. Sasa kitu kinachohitajika ni kuongeza wafuatiliaji au wafuasi wa channel yako pamoja na views, idadi ya waangaliaji. Hapo ndipo itakupelekea kuanza sasa safari ya kuingiza kipato. Kwa sababu kama utakuwa una upload videos katika channel yako na hakuna anayeangalia na hakuna anayejiunga na channel yako, basi channel yako haitoweza kukua. Kwa hiyo kwenye topic namba 6 tutaenda kuangalia jinsi ya kuongeza subscribers and views katika channel yako ya YouTube. Maneno muhimu ambayo nataka kuyajua, kwanza kuna neno subscribe. Subscribe ni kitendo cha kujiunga au mtu kujiunga katika channel yako. Lengo la kujiunga, anakuwa anaweza kuona zile video ambazo unaweka katika featured, yani akiingia YouTube, miongoni mwa video ambazo anaziona pale kabla hajasearch chochote ni za kwako au za channel yako ambayo umetengeneza. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba subscriber ambaye ni mfuasi wa channel yako ana uwezo baada ya kusubscribe kubonyeza alama ya kengele au notification kwa ajili ya kupata updates ya kila kitu kipya unachokiweka katika channel yako. Kwa hiyo mtu lazima subscribe ndipo aweze kubonyeza alama ya kengele ambayo ndio inaitwa notification. Hii itasaidia kumnotify kila unapoweka video mpya, atapata notification. Pia kuna kitu kinaitwa like and dislike. Huu ni mtu kupenda au kutopenda video yako uliyoweka, na vile vile kuna comment. Comment ni maoni ambayo mtu anatoa katika channel yako. Tunaweza tukaona mfano wa vitu hivyo ambavyo tunavizungumzia. Kwa tukishaingia katika YouTube channel yoyote, kwa mfano tuchukue hii YouTube au how to earn money on YouTube 6 tips, our Bright Side wameitoa. Kwa hiyo tunaweza tukabonyeza hapa.
I want to talk about the next big thing, social media marketing.
Baada ya hapo tukiangalia hapa kwa chini kuna views, wanaandika idadi ya views, wangapi wameona video. Kwa mfano hii video imeonekana na watu milioni 5 na hiyo 100,000 na kadhalika. Vile vile likes ambayo nimezungumzia ni hii kwamba watu ambao wamelike hii video ni watu 1000, ni watu 151,000, na watu ambao wameichukia hii video hawajaipenda. Kwa hiyo hawa walioipenda ni 150,000, wasioipenda ni 4,600. Tukishuka chini katika hii video vile vile tunaweza tukakutana na sehemu ya subscribe ambapo itamwezesha mtu kujiunga na hii channel. Mfano mimi kama nataka kujiunga na channel hii nitabonyeza subscribe na hapa nitakuwa tayari nimesha subscribe. Alama ya kengele ni hii hapa, ambapo nikibonyeza hii personalized notification au all, nikibonyeza kwenye all hapa nitapata notification ya kila video ambayo itawekwa na hii channel ya Bright Side. Idadi ya watu ambao wamesubscribe au watu ambao wamejiunga na channel yako inawekwa hapa, ambayo ni kwa mfano hii channel ina wafuasi milioni 33.6, milioni 33.6. Kwa hiyo kama channel yako ni mpya, unaweza ukaamua kuficha subscribers ili kuencourage watu waendelee kusubscribe, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona channel yako labda ina subscribers wawili au mmoja, naye anavunjika moyo wa kusubscribe. Kumbe hata watu wa subscribe, lakini ukiwa umeficha ajui. Kwa hiyo anaweza akafanyaje? Anaweza aka subscribe. Kwa hiyo ni hivyo. Tutakuja kuangalia baadaye jinsi ya kuficha hiyo subscriber, kwamba katika channel yako wasionekane wangapi wamesubscribe. Tutaangalia baadaye kidogo. Kwa hiyo hapa tunarudi tena katika somo letu kwenye somo namba 6 ili tutaendelea mbele. Baada ya kuangalia maneno muhimu, tutakuja vile vile tutaangalia kuongeza views. Unafanya nini ili uweze kuongeza views katika video unazoweka katika channel yako, moja baada ya nyingine. Kitu cha kwanza ni share video. Katika video ukishaweka unatakiwa ushare. Kama tulivyoangalia wakati wa upload video, unapatiwa pale link, unapatiwa code za kuembed kama una blog unaweza ukaweka au website. Vile vile unapatiwa Social media button ambazo unaweza kubonyeza yoyote na kuweza kushare. Kwa hiyo unaweza ukashare video yako kwenye social media. Ni vizuri ukawa na Facebook business page, kisha ukawa na share ile linki katika page ya Facebook. Vile vile inawezekana una channel, labda una Instagram account, ikawa ile video mpya ukiweka unaweka linki pale kwenye bio, watu wanaangalia ile video mpya na unawafahamisha kwamba nimeweka video mpya. Kwa wale watakuwa ni wafuatiliaji wa channel yako. Kitu kingine unachoweza kufanya ili kuweza kupata view ni kuweka thumbnail inayovutia. Wakati wa kuupload video nilikuonyesha sehemu ya thumbnail ambayo nikasema sio lazima, lakini hii ni muhimu. Kwa hiyo sio kama usipoweka channel au usipoweka thumbnail na kwa hakuna chochote, hapana. Video yako itakaa, lakini kitu ninachokizungumzia ni kwamba ile preview ya video yako itaonekanaje. Ukiingia YouTube au kama hivi unakutana na hizi preview, unaona kama hivi unavyoona. Hizi preview ni thumbnail ambazo zimewekwa kwamba video ionekane hivi kwa nje kabla haijaanza. Kwa hiyo inasaidia kuweka picha yenye mvuto ambayo itamvuta mtu aweze kufanyaje, aweze kuangalia kwa click ile video. Usipoweka thumbnail, video yako inaweza ika preview sehemu ambayo sio rafiki au ambayo haivutii. Kutokana na network ilikuwa slow, mimi nilirahisisha sikuweka thumbnail. Na nikiingia kwenye channel yangu hapa, ile video ambayo tuliupload wakati wa mafunzo, kama unavyoweza kuona thumbnail yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo imechukua tu sehemu yote katika video na imejiweka ambayo sijaiandaa. Kwa hiyo hiyo ndio thumbnail. Hakikisha unaandaa picha nzuri ya ile video ambayo unataka kuitumia au ambayo unataka kuipost kwenye channel yako, hakikisha iweke katika sehemu ya thumbnail. Baada ya hapo, kitu kingine unachoweza kufanya ni featured video. Unaweza kutengeneza featured videos katika YouTube channel yako, lakini vile vile unaweza kutengeneza playlist katika YouTube channel yako, na unaweza kutengeneza au ukaweka keywords ambazo zitawafanya watu waweze kusearch katika ile YouTube wa kupata kwa urahisi zaidi. Kwenye playlist, how we make playlist ambayo ni muhimu. Na playlist ni nini? Playlist ni list ya video ambayo unaiweka ili mtu akianza kutazama moja, ikimaliza iende nyingine katika zile video za channel yako. Kwa hiyo hii itasaidia kuongeza views katika channel yako, kwa sababu mara nyingi katika YouTube video yako ikiplay ikiisha inakuja ya mtu mwingine au ya channel nyingine inaendana nayo. Lakini ukiweka playlist video katika playlist, ina maana mtu akianza kuangalia video moja katika ile playlist, ikiisha inakuja nyingine kutoka katika channel yako ile ile, ikiisha inakuja nyingine kutoka channel yako ile. Kwa hiyo itakuwezesha kuweza kupata views au kuongeza views. Kutengeneza channel hiyo playlist ni rahisi. Unaweza ukaenda tu katika channel yako, baada ya hapo utaingia kwenye sehemu ya playlist. Lakini hapa hatuna playlist yoyote. Kama ingekuwepo playlist, basi bila shaka ungeweza kuiona. Kwa hiyo unaweza ukaenda katika sehemu ya settings kwa ajili ya kutengeneza playlist na kuweka video ambazo unazihitaji. Kwa hiyo ili kuanza kutengeneza playlist, utaenda katika customize channel ili uweze kupata option ya kutengeneza playlist. Lakini ukitaka kupata setting kwa haraka zaidi, basi weka mshale wako katika sehemu ya playlist kama hapa playlist. Baada ya hapo bonyeza customize channel kwenye kipengele hiko cha playlist ili upate menu ya moja kwa moja ya new playlist. Kwa utabonyeza hapa new playlist na utaipa jina playlist. Labda unataka kuandika hapa jina la playlist ni top video. Kwa utaandika hapa top videos. Top videos. Baada ya hapo utabonyeza create na jina la playlist yako litatokea, na baada ya hapo unaweza kuanza kuongeza videos katika hiyo playlist. Lakini vile vile katika playlist kuna kuwa na description. Unaweza ukaweka description katika playlist yako. Mfano hapa unaweza ukaedit description ukasema description hii labda inahusu nini, labda this description inahusu, au description yako nataka ionyeshe zile video ambazo zinaangaliwa sana. Kwa hiyo top 10 unaweza kaandika labda top 10 watched video, ikiwa na maana video 10 ambazo zinaangaliwa zimeangaliwa zaidi katika channel yako. Kwa baada ya hapo unaweza ukasave, unaweza kaandika description ndefu kadri unavyoweza. Baada ya hapo tayari channel yako itakuwa ina description hiyo playlist yako. Lakini vile vile katika playlist unaweza ukaamua kama ni public au labda unataka kuweka unlisted au ni private playlist. Sababu unaweza kuchagua video au playlist afu kaiamua kwamba hii iwe ni, tunasema iwe ni private, mfano kwamba waione tu watu ambao nimewaruhusu waone, only you can view. Private hapa ni wewe tunaweza kuona, alafu kwenye unlisted ni anyone with the link can view, yeyote yule mwenye link anaweza akaona hiyo video. Sisi tunaacha public ili video zetu zionekane na kila mtu. So sasa hivi tayari playlist yetu imekamilika na unaweza uka add videos kama una videos, lakini kwa upande wangu na video moja tu ambayo nimeiweka, sijaweka video nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukarudi kwenye YouTube channel yetu, place hapa au hapa kwenye Lishe TV. Baada ya hapo video moja iliyopo hii hapa, ukiangalia let's play, tukiangalia katika hii video kuna option ya baina ya share na save, kuna option kama ya plus, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo una add katika playlist. Playlist zote zitatokea hapa kama watch later au ni top videos au create new playlist. Kwa vile tumeshatengeneza new playlist ambayo ni top video, utabonyeza tick hapo na hapo automatically video yako itakuwa added to playlist. Kwa sasa hapo video itakuwa imeshaenda katika playlist. Kwa hiyo sasa hivi kama zingekuwa nyingi tungeongeza zaidi ya moja ili ile playlist yetu iwe na video zaidi ya moja. Kwa sasa hivi tukienda katika channel yetu, YouTube channel, tunaenda kwenye playlist hapa, tutakutana na playlist hapa, created playlist ambayo tayari kuna video moja ambayo tumeiweka. Kwa playlist inaitwa top video na video iliyowekwa ni moja tu. Kwa hiyo zitakuwepo hapa kadri ukiongeza hata video 10 zote zitajipanga hapa katika playlist, na mtu akianza kuplay video ya kwanza basi ikiisha itaendelea ya pili, itaendelea ya tatu, itaendelea ya nne. Hii ni njia ambayo inaweza vile vile kusaidia kuongeza views katika channel yako. Turudi pia kuangalia hatua inayofuata ni keywords. Keywords ni maneno ambayo unatumia sana katika video zako ambazo unataka watu wakisearch kutumia maneno hayo basi uweze kupata katika, waweze kupata wewe au waweze kukufikia katika channel yako au video zako. Kwa hiyo tuna set vipi keyword? Kuset keyword tunataka turudi tena katika channel yetu. Tukisharudi katika channel yetu ya Lishe TV, ukishaenda katika channel yako, chagua option ya hapa katika channel, chagua option ya YouTube Studio. Ukishaingia katika YouTube Studio kuna setting ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata au kufikia hiyo section ya kuweza kuset keywords ambazo watu watasearch ili kuweza kupata. Kwa hiyo utaenda katika settings, na baada ya kwenda katika setting utaenda katika channel, na baada ya kwenda katika channel utaona hapa jina la channel pamoja chini kuna keywords. Ni maneno gani unayotumia sana katika video zako utaweka hapo. Mfano unaweza kutumia kwa mfano mimi lishe, naweza nikatumia lishe, kisha unatofautisha kwa koma. Unaweza kutumia lishe, chakula, naweza nikatumia afya, koma, nikatumia neno lingine msosi labda. Kwa maneno yote ambayo unatumia mara kwa mara katika channel yako au katika video yako. Kama michezo utaandika maneno yanaendana na michezo, labda soka, cricket na kadhalika. Kama ni channel ambayo inahusiana na masuala ya elimu utaandika maneno yanaendana na elimu. Baada ya hapo utasave hizi keyword zako. Hii itasaidia sana kupata wewe kwa urahisi watu pale wanaposearch katika Facebook, katika YouTube. Turudi tena huku katika keywords, hapo ilikuwa tunaangalia namna ya kuongeza views. Hatua inayofuata ni katika kuongeza subscribers. Views ni watazamaji wa idadi ya watu ambao wanatazama. Kitu kingine ni kuongeza subscribers, kwa sababu kuna baadhi ya njia kama vile kutumia matangazo ya AdSense hauwezi kukubaliwa mpaka ufikishe subscribers 1000 na watch hours 4000. Tutakuja kuangalia huko mbele. Kwa lazima channel yako iwe na subscribers, iwe na watu wafuasi, ili uweze kwenda vizuri, ili uweze kukuza channel na kuweza kutengeneza kipato kupitia YouTube.
Tutaangalia kitu cha kwanza, video zenye maudhui mazuri. Kwa vile tayari tumeshajifunza namna utachagua Nike, ni video gani utazungumzia, utajikita katika sehemu gani, basi hakikisha unakuwa vizuri katika maandalizi ya video zako katika hiyo sekta husika. Kama ni video za lishe, basi hakikisha maudhui yanajieleza vizuri ili mtu akiangalia anaelewa kile kinachozungumzwa. Kama ni video za burudani, basi hakikisha kile unachokipresent kwenye channel yako kiwe kina mvuto kwa wafuatiliaji wako. Kitu cha pili, hiyo itamfanya mtu aweze kuona umuhimu wa channel yako na kuweza kusubscribe. Kitu cha pili ni kukumbusha kusubscribe. Haijalishi una watu wangapi, kukumbusha kusubscribe ni jambo la msingi. Kwa hiyo kuna wengine hawajui maana ya subscribe ni nini. Kwa hiyo ukimkumbusha anajua kumbe kusubscribe unaendelea kupata video zake. Kwa hiyo kama ni video zako zina maudhui mazuri na umeshakumkumbusha kusubscribe, itamrahisishia mtu kuweza kusubscribe ili aweze kujiunga na ile channel yako. Kwa hiyo utamkumbusha kupitia video editing. Wakati una edit video utaweka na hiyo sehemu ya kumkumbusha mtu kusubscribe ili asisahau kusubscribe kujiunga na channel yako. Kitu kingine ni nini? Ni comments engagement. Comments engagement ni kama umeruhusu watu wa comment katika video yako, basi jibu zile comment. Kama comment labda zinahitaji ufafanuzi juu ya swali umeulizwa, basi jibu comment, kwa sababu ukimjibu mtu anaona umemsaidia, ukimsaidia najua kumbe hii channel ni ya muhimu, basi ngoja ni subscribe ili niweze kupata vya muhimu zaidi. Okay, kwa hiyo baada ya hapo kitu kingine tutakachokuja kuangalia ni katika video namba 7 ambacho ni namna ya kusajili TCRA, kwa sababu mwaka 2018 mwezi Machi TCRA walitoa mwongozo wa sheria za mtandaoni na ikiwemo na baadhi ya huduma za mtandaoni malipo yake kama vile blog, weblog, kuna online television, yani hizi YouTube channel and kitu kingine kile ni nini, ni streaming online katika upande wa radio broadcasting, radio. Kwa hiyo tutakuja kuangalia katika namba 7 unafanyaje. Kwa hiyo channel yako tayari imeshakuwa tayari, umeshaweka video, imekuwa, unataka watu sasa ikuingizie kipato, unaweza ukajihakikishia usalama zaidi kwa kujisajili ili kuepukana na baadhi ya matatizo, kwa sababu kuna haitokei kwa wote, kwa sababu yeye ni sisi tusema, lakini sheria ndio hiyo imeshasema. Hata kama wewe unaona mbona wengine ni wengi tunafanya hajasajili, inaweza ikaangukia tu siku kwako wewe tayari, kwa sababu anafanya kama mfano. Sababu nishaona kuna watu wana channel za YouTube, pengine wana subscribers wengi YouTube wengi, lakini bado wameachwa. Kuna mtu mwingine anaweza subscribers 400 hata 1000 hajafikisha, tayari unashikwa fine. Na sasa hivi mchakato uliopo, ukikamatwa na ukishikwa na hilo, sijui hujasajili online content, jisabie kabisa kama una kompyuta yako ni vifaa vyako, wanachukua kabisa na vitaifisha na unapigwa faini, kwa unajikuta upate matatizo zaidi. Kwa hiyo napendekeza ili kujihakikishia usalama zaidi, ni bora kujiandikisha au kusajili channel yako ili uweze kuwa na uhuru wa kuweza kufanya matangazo na kubroadcast au kukuza channel yako katika kiwango chochote kile unachokihitaji. Hata kama ikafikia hatua ya kukuingizia milioni 100, basi tayari umeshasajili, unaweza kuingia katika hatua nyingine kuliko kuwa kimya kimya hivi vyakuja kukukamata na wakajua kwamba huyu channel yake inaingiza labda milioni kadhaa kila mwezi, alafu ukiangalia channel yako umeanza sijui miaka 5 iliyopita, unaweza kujikuta unabambikiziwa, unawekewa deni kubwa, kwa sababu hawatohesabu kwamba labda ile milioni zile ndo unaingiza baada ya miaka 5. Wao watajua tu tangu mwanzo ulikuwa unaingiza kiasi hicho hicho. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapata matatizo makubwa. So if you are serious in making money katika YouTube, basi hakikisha unajisajili ili uwe salama zaidi katika kuendesha huduma zako za YouTube channel. Asante.